Na serikali ya kaunti ya Nyamira pamoja na shirika linalohusika na kupambana na ugaidi nchini limeandaa kikao na washikadau katika kaunti hiyo kujadili mikakati inayostahili kuwekwa ili kukabiliana na ugaidi. Crispin Otieno anatuarifu taarifa hiyo kwa kina.
Naam, Mwanahamisi, nipo katika kaunti ya Nyamira ambapo hii leo ninahudhuria hafla ambayo imeweza kuandaliwa na shirika la kupambana na ugaidi nchini. Na kwa sasa ningependa kuzungumza na waandalizi wa mkutano huu ili waweze kutuelezea kiini cha mkutano huu wa leo. Unaitwa nani? Hebu tueleze unaitwa nani na utuelezee.
Jina langu ni Amos Mariba, County Commissioner wa Nyamira, na nimeambatana pia na kamati yangu ya usalama katika kaunti ya Nyamira, maafisa kutoka NCTC na vile vile partners wetu ambao ni Champions of Peace, na tuko hapa katika hoteli ya Guardian ili kukutana na wahusika wakuu, na tumeita watu zaidi ya 50 katika kikao cha leo ambapo tunawafundisha jinsi ambavyo tunaweza tukashirikiana ili kupambana na mambo ya ugaidi. Kwa jumla, mkutano wa leo umeleta pamoja wahusika wakuu kwa vitengo vya usalama, vile vile maafisa wetu wa NCTC na Champions of Peace ambao ndio wanafundisha, na vile vile tumewaleta maafisa wa kutoka kwa county government. Tunamtarajia hata governor wa county ya Nyamira na maafisa wake wakuu ambao tuko nao pamoja, na vile vile tumeleta pamoja ma deputy county commissioners na wake kwa waume pia, vitengo vya vijana, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na vile vile tumeleta pia wafanyi biashara, wakuu wa makanisa na misikiti, na hata pia tumewashirikisha wanahabari ili kuona kwamba tumeunda kikundi cha watu ambao tunaita champions, ambao watahakikisha kwamba wale ambao wanaojaribu kuwaandikisha au kuwasajili vijana wetu kwa mambo ya ugaidi hawataweza kupenya katika kaunti ya Nyamira.
Madhumuni kuu ya mkutano ya leo is to increase the capacity of both state and non-state actors to be able to respond and monitor and implement county action plans. We are working closely with the National Counterterrorism Center. You are aware, is the government mandated organization and the department to work on programs on countering violent extremism. And on that note, after the Dusit attack, it was evident, and we thank the president for allowing to that fact that all the counties are vulnerable to recruitment and radicalization. We saw at the Dusit attack, people from non-traditional hotspots. Kenyans are known to Mombasa, Nairobi, Eastern. But after the Dusit attack, it was evident that all counties are vulnerable. We need to tell the parents that many of our young people are getting radicalized through online platforms. And we are working closely with the country security intelligence and the national security intelligence to be monitoring these cyber cafes. What is going on there? Even smartphones. We need to train our parents, teachers, to be monitoring the children on what they are going, sites they are visiting during their free times. Yeah.
Naam, shukrani sana. Naam, hao wamekuwa ni maafisa kutoka idara ya usalama, huku wakihimiza wenyeji kutoka kaunti hii ya Nyamira kuweza kuwasiliana na idara ya usalama angalau kukabili masuala yanayofungamana na ugaidi nchini. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurejesheni studio. Mimi ni Crispin Otieno.